Kenya and I are supporting the Azimio presidential candidate.
Kwa muda sasa wachanganuzi wa kisiasa wamekuwa wakijikuna vichwa kuhusiana na azma ya Karua kisiasa katika uchaguzi mkuu ujao. Karua, wakili aliye na umaarufu wa kutokuwa na upuzi, sasa akionekana kutongozwa na kushawishiwa tosha na mrengo wa Azimio.
Martha Karua, Martha Karua, utuongoze.
Huku mazungumzo ya faragha aliyofanya Karua na Raila kabla ya tangazo lao la hadharani yakisalia siri kati yao, inasubiriwa kuonekana yaliyo ndani ya mkataba wa makubaliano waliofanya kati ya NARC Kenya na mrengo wa Azimio.
While acknowledging that no side has only saints, all sides have people who may have looted in the past, all sides have people who do not believe in the rule of law, and all sides have good people. I've been looking keenly and I've been able, without much struggle, to identify a critical mass of good people within the Azimio coalition.
So I feel very proud this afternoon to receive Martha here, this side of the divide. I don't think that he had any other choice, because the difference between this side and the other side is like day and night.
Yamekuwa matamanio ya wengi kujua ni nani atakayekuwa mgombea mwenza wa Raila. Minong'ono sasa ikiwa ni nani kati yake Kalonzo na Martha Karua amebeba uzito kumzidi mwingine kisiasa.
She will get a number to play. Okay? Sasa ile saa ile ambayo mpira itaanza, utasikia mpira ni wae. Yaani ati SK amempatia Makau. Makau na mpira. Na mpira. Ampatie Rachel. Rachel na mpira. Anaenda na mpira. Anapatia Esther. Esther anapatia Gladys. Gladys anapatia Martha. Martha na mpira. Anaenda na mpira.
Martha Karua katika hotuba yake ametaja kwamba chama chake kimekuwa kikitafuta kujiunga na muungano ambao uko na mtazamo wa kupeleka Kenya mbele na kuweka mbele maslahi ya Wakenya.
And when we have had disagreements, we've been able to lay them on the table, overcome them in the interest of the people of Kenya. We are convinced that we'll be able to forge forward in the best interest of the people of Kenya, putting always the interests of Kenya ahead of any other partisan or personal interest. That is the commitment we are making to Kenyans today. And as we make this journey in Azimio together with others, I'm sure we will have many more time of briefing the nation and our members of where we are in this journey.
Karua alihadithia kwa kifupi maisha yake na Raila Odinga nje ya serikali, akisema kwamba mahangaiko ya kisiasa yamewafanya kuelewana zaidi. Damaris Kitavi, Undugu TV.